Wanawake wanakumbana na viwango vya umaskini vya juu kuliko wanaume na pengo la kijinsia katika umaskini linatarajiwa kuendelea hadi katikati ya karne hii. Aidha, mgogoro wa sasa na wa chakula na nishati unawaathiri wanawake kwa kiasi kikubwa, sababu pengo la kijinsia la kimataifa katika ukosefu wa chakula lilikuwa asilimia 2.4 mwaka 2022. Asilimia 10.3 ya wanawake duniani wanaishi katika umaskini wa kutisha kuliko wanaume. Wanawake na wasichana milioni 158.3 wanaweza kuingia katika umaskini ifikapo mwaka 2050. Maendeleo kuelekea kumaliza umaskini yanahitajika kuwa mara 26 zaidi ili kufikia malengo ya maendeleo endelevu ifikapo mwaka 2030. Kwa kusoma zaidi, tembelea kwenye jukwaa la JamiiForums.com.